Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa sana la sanaa la kuvuja video za utupu. Inawezekana huku Tanzania ndo limepamba moto, ila kwa nchi za kigeni sio suala geni kabisa. Na haya ni moja katika matokeo ya mmomonyoko wa maadili, lakini pia madhara ya utandawazi. Sasa watu wanajiuliza, hizo video zinavuja vipi? Kwa nini zinatoka video hizo? Je, watu wanakuwa na intention ya kuvujisha video zao? Je, watu wanakuwa wanajirekodi kwa makusudi kabisa wakiwa wapo utupu na vitu vingine kama hizo hapo? Maswali mengi yanakuja kwa sababu tumeshuhudia video nyingi sana za mastaa hapa Bongo ambazo zimevuja, na tumekuwa siku hizi tukiziita connection, tukiwa tunamtembelea Mange Kimambi akiwa anavujisha video hizo. Inakuwaje hata uliyemtumia naye pia anasema ya kwamba hakutuma kwa mtu lakini imevuja? So sad ni kwamba madhara huwa ni makubwa zaidi kutokana na aibu, lakini pia watu hufikiri mpaka kujiua. Sasa leo mimi nataka nikusogezee au nikusanue jinsi ambavyo connection zinakuwa zinavuja na jinsi gani ambavyo unaweza kuzilinda zisivuje. Unaweza ukalinda video zako ambazo ni private ili zisivuje na zikaitwa connection tena. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa, tatizo la kwanza kabisa ni simu. Simu ni kama kisu, unaweza kukatia nyanya, lakini pia unaweza kumchoma mtu. Leo nitakuelezea njia tatu ambazo zinasababisha video za utupu kuvuja. Njia ya kwanza kabisa ni kudownload app au program ambayo kutoka chanzo ambacho hukifahamu au program kutoka vyanzo ambavyo sio salama. Mara nyingi app hizi huwa zina ruhusa zisizo za salama. Kwa mfano, utakuta allow app to access your camera, microphone, media and file, lakini pia draw to other app. Sasa pale ambapo una allow tu ndio unakuwa umeruhusu wamiliki wa app hiyo kufikia sehemu hizo ambapo wanaweza kuhaki kamera yako, lakini pia anaweza kuhack microphones akarekodi audio yako ama sauti bila ya wewe mwenyewe kujua, au anaweza kudukua video ambazo unazo kwenye simu yako na mafaili mengine. Yaani hizi kesi songeni. Mfano, app ya Vidmate ni app ambayo sio salama na ndiyo maana haipo Play Store, au app ambayo mara nyingi ads zake huwa zinalenga katika kudownload app nyingine kama Calculator Lock, App Lock pamoja na WhatsApp FM pamoja na WhatsApp GB, ambapo watu wengi huhifadhi vitu vyao kwenye hizo app lock wakidhani ya kwamba zipo salama. Lakini pia kiuhalisia zaidi ni kwamba ukijirekodi ukaweka video yako huko unaweza kukutana nayo Telegram. Lakini pia hiyo Vidmate kazi yake ni kuaccess file pamoja na file ambazo nazo kwenye simu yako, jambo ambalo linamruhusu kuona video nyingine zote ambazo unaweza kuwa nazo kwenye simu yako, lakini pia picha na sauti kadhaa ambazo unaweza ukazirekodi kupitia simu yako. Hiyo Vidmate ni mfano tu wa app ambayo ni hatari zaidi kwenye simu yako, lakini pia zipo zaidi ya 50,000 app hatari zaidi kwa matumizi. Lakini pia hizo app au program kutoka vyanzo ambavyo havijulikani au haviaminiki, ndani yake huwa vinaweza kuwa na malware, nikifupisha kwa maneno mawili, yani malicious software, ambayo inamaanisha program au program tumizi zinazotengenezwa kwa lengo la kudhuru, kuharibu au kuingilia mifumo ya kompyuta, vifaa vya kielektroniki au mitandao. Malware inaweza kuwa na madhumuni mbalimbali kama vile wizi wa taarifa, kupeleleza au kusababisha uharibifu. Hata ambapo tunaongelea aina mbalimbali za malware kama vile Trojan horse, virus pamoja na spyware ambazo kazi yake ni kuiba taarifa na media bila wewe mwenyewe kujua. Sasa kama zinapenyezwa katika app, inaweza kuwa hatari zaidi kwa usambazaji wa vitu vyako kama vile video pamoja na vitu vingine kama hizo hapo wakivipata. Hii hapa ishawahi kutokea Google Play Store. Kuna baadhi ya app ambazo ziliwekwa spyware kwa siri na watu waliibiwa pesa zao baada ya kuibiwa taarifa zao za kibenki. Jambo la pili linaweza kusababisha kuvuja kwa video ni matumizi ya wifi za umma, yaani public wifi. Sasa kuna njia mbalimbali ambazo wifi zinatumika kufikia mafaili yako katika simu. Njia ya kwanza, kutumia wifi isiyokuwa na password au neno siri. Wifi hizi zinakuwa na ulinzi dhaifu, ambapo ni rahisi zaidi kuingiliwa na wadukuzi kwa ajili ya kujua kila kitu ambacho kinakuwa kwenye simu yako, unatuma au kupokea kutoka katika simu yako. Yani mtu akiingilia wifi hiyo itakuwa ni rahisi kwake kujua kila kitu ambacho unakituma na unakipokea katika simu yako. Njia ya pili ni udhaifu wa mfumo wa usalama. Hapa tunaongelea WEP, WPA pamoja na WPA2. Sasa hii ni mifumo ambayo huingiliwa kirahisi zaidi. Watu hutumia programu ya Aircrack kupata taarifa zako, kupata taarifa mbalimbali za watumiaji wa wifi hizo. Njia ya tatu ni matumizi ya wifi bandia bila ya kujua. Hapo Hizo ni wifi ambazo zinatumiwa sana na majasusi kupata taarifa za watu fulani, na huwa zinawekwa katika maeneo ya public kama hospitali, hotelini pamoja na mashuleni. Sasa hizi ni mbaya, kama mtu mhalifu akitumia mfumo huo anaweza kufikia mafaili, kamera pamoja na mic. Jambo la tatu ni Remote Access Tool ambayo ni RAT au programu ya udukuzi wa mbali ambayo watu wengi wa nje ya nchi hutumia mfumo huu ili kukufikia popote ulipo na kupata taarifa ya mafaili yote ambayo wewe upo nayo kwenye simu yako au kompyuta yako. Programu hii ilitengenezwa kwa ajili ya kusaidia biashara pamoja na misaada ya kiufundi mtu akiwa mbali, lakini pia kwa sasa imegeuka matumizi ambapo wahalifu wanazitumia kufikia kifaa chako ukiwa mahali popote penye mitandao, na ndio njia kubwa ambayo wanaitumia katika udukuzi. So miongoni mwa njia ambazo zimeweza kuathiri watu wengi sana ni hizi hapa ambazo nimekuja kukupanga sasa hivi. Ni miongoni mwa njia ambazo watu wengi wamekuja kupoteza data zao muhimu, wamekuja kuibiwa pesa mingi sana, wamekuja kupoteza video zao ambazo ni za faragha zaidi, ni za private ambazo zimekuja kuvuja na kudhalilika na kupata madhara makubwa kabisa. Unapokutana na connection, unapokutana na video za mtu ambaye video zake zimevuja na vitu vingine kama hizo hapo, usiseme kwamba yeye amejirekodi mwenyewe akaamua kutuma mwenyewe akaamua kujidhalilisha mwenyewe, bali hata wewe inaweza ikakutokea pale ambapo hautozingatia. Lakini pia unaweza ukahisi ya kwamba labda mtu ambaye video yake imevuja labda hana akili na vitu vingine kama hizo hapo, labda ni mzembe. Hapana, lakini kuna vitu vingi ambavyo hata wewe usipovizingatia utajikuta upo katika hatari na tatizo kubwa kama ili hapa. So angalia vizuri miongoni mwa njia ambazo nimekuja kukuelekeza, utapata kujifunza kitu. Watu sio kama wanavujisha video zao, lakini video zinavujishwa kutokana na kutokuchukua tahadhari katika michongo ambayo inatokea kwenye simu yako. So hii hapa ni part 1, moja katika siri kubwa ambazo nimekusogezea ili kulinda taarifa zako kwenye simu yako, ili kukulinda wewe dhidi ya connection ambazo siku hizi mnaziita connection, lakini ni video ambazo zinavuja either kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, lakini sio vitu ambavyo watu wengi wanakusudia. Ni michongo ambayo inatokea kutokana na udukuzi ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine kama hizo hapo. Unaweza ukaendelea kufuatilia video zetu, utajifunza vitu vingi sana kupitia connection na vitu vingine kama hizo hapo, jinsi gani ambavyo connection zinatoka, video za utupu zinavuja na vitu vingi ambavyo vinahusiana na siri. So mimi naitwa Jittuh one time, naitwa Official Genius na hii hapa ni Jittuh Media.